Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 20 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023, kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa, na bila kupoteza wakati tunazo udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia aita mataifa tajiri kuzalisha nishati Afrika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika mpango wa zindua mradi wa maji wa bilioni 24.4 utanufaisha vijiji 22, yakemea wanaume kutelekeza familia. Habari katika ukurasa wa 2. India yawekeza miradi mipya ya trilioni 8.6. Habari katika ukurasa wa 2. Tanzania Kenya zajadili kusafirisha gesi. Habari katika ukurasa wa 4. JKCI yashika kasi utalii wa tiba. Habari katika ukurasa wa 3. TANESCO yaunganisha wateja 331,034 miezi 6. Habari katika ukurasa wa 3. Serikali yashtukia shahada za ujanja ujanja. Habari katika ukurasa wa 3. Polisi yaonya wapangishaji vijana wengi chumba kimoja. Habari katika ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili limeandika NHIF yasitisha mkataba wa vituo 9. Habari kwa urefu zaidi ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kishindo Chadema, makada wajipanga wakitoa michango kufanikisha jeshi la polisi latoa baraka, Mbowe kuongoza mapokezi ya Lissu, andaliwa mkutano mkubwa Temeke. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika ngoma nzito kwa maofisa wa polisi, habari katika ukurasa wa 3. Samia anadi fursa sekta ya nishati Afrika, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali kuchunguza vitabu vinavyodaiwa kupotosha maadili, habari katika ukurasa wa 3. Michezo, suala la Chama na Robertinho limekaa hivi, habari kwa urefu zaidi ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kasi ukuaji wa uchumi nchini ya kuna India. Ujumbe wake waridhishwa utekelezaji miradi mikubwa, wampongeza Rais Dr. Samia, miradi 630 dola bilioni 3.68 zasajiliwa TIC. Habari katika ukurasa wa 4. SMZ yataja chanzo migogoro ya ardhi. Habari katika ukurasa wa 4. ACT yataka usambazaji mbolea utazamwe upya. Habari katika ukurasa wa 4. Fistula yazidi kutesa wanawake. Habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Majira ni miundombinu ya umeme yaimarika. Habari katika ukurasa wa 3. Mwanafunzi akabidhi bilioni 100 za matibabu ya usonji. Habari katika ukurasa wa 2. Aliyemkata kichwa mkewe afungwa jela miaka 8. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika Rais Samia alivyomaliza mgogoro bonde la Usangu. Habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku Ijumaa ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele, mtoto wa kutwa akinyonya titi la mama aliyeuawa, maiti ilikuwa imefungwa mikono. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika spika wa India asifu utendaji wa Rais Samia. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Polisi watanda kwenye kanisa alilosimamishwa mchungaji Kimaro. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika waziri Mkenda ashtukia jambo degree udokta wahitimu wa nje. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili kwenye ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani limeandika Robertinho awatuliza mashabiki Msimbazi. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Mpango awashukia uwezi wa maji. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika polisi wapiga dili wachunguzwa, watoka mkoa mmoja hadi mwingine bila kibali, washirikiana na raia ambao ni mume na mke, wafungia watuhumiwa kwenye buti. Habari katika ukurasa wa 5. Rais Samia aifungua nchi kwa uwekezaji, habari katika ukurasa wa pili. CAG yaibua ufisadi manispaa ya Ilemela, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. RC Makala anusa madudu mradi soko la Tandale da, habari ni katika ukurasa wa 9. Wazee CCM waahidi kumpa ushirikiano Dr. Dimo, habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Mkuu ya BOT saidieni ukuaji uchumi wa Zanzibar, habari katika ukurasa wa pili. Zeeka yaokoa bilioni 3.5 watuhumiwa wa rushwa mbaroni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Hemedi apongeza kufanikisha maadhimisho miaka 59 ya mapinduzi. CCM yaendeleza ushirikiano na vyama rafiki, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Zanzibar Leo ni Kombo ataka ujenzi bandari Pemba uwe wa viwango, habari katika ukurasa wa 4. Waziri Pembe hapa kupambana wanaotelekeza watoto, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Waziri Mkuu New Zealand atangaza kujiuzulu, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pia ninalo gazeti Jamvi la Habari mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia afanya balaa Uswizi, afanya vikao vikubwa vya kutangaza nchi kiuwekezaji, ateta na rais wa Uswizi Poland na wafanyabiashara wakubwa kimataifa, aonyesha namna kiongozi bora anavyotakiwa kutafuta maendeleo. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika wezi miradi ya maji kikangoni, Dr. Mpango awacharukia vikali, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Brazil, chama kazi ipo, atoa msimamo mkali, Saido aingilia atulizwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika Hersi mtasubiri sana, afichua siri 33 Aziz Ki ipo hivi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ahamada aitaja Yanga, habari katika ukurasa wa 7. Wenye Chelsea warejea, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Sako Boko waitisha Dodoma, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Casemiro pigo kwa Ten Hag, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Hadithi imenoga ndani. Stand United yafyeka 7 tetesi za usajili Ulaya, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ligi bara leo Ijumaa ni Geita versus Polisi Tanzania, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unapigwa saa 10 kamili Nyankumbu Geita. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Kata kiu ya michezo na burudani, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.